Oi, karibu katika huu hapa mzigo wa kuitwa The Woman King. Huu mzigo unamhusu huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nawi pamoja na huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nasiska. Sasa huyu mwanadada wa kuitwa Nawi mara baada ya kuweza kukataa kuolewa kabisa, hichi kitu kikamfanya baba yake kumpeleka moja kwa moja kwenye kambi ya jeshi. Sasa huyu mwanadada anakuwa mwanajeshi. Sasa hichi kitu kinamfanya huyu hapa mwanadada kuweza kuwa miongoni mwa wanajeshi hodari zaidi. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi bila kusahau kusubscribe. Okay, movie inaanza kwa kutuonyesha wanajeshi kutoka jamii ya Mai Empire wakiwa wameuzunguka moto. Mara ghafla unasikia sauti ambapo hata wao wenyewe hawazijui hizi sauti zinatokea wapi. Mara ghafla wanajeshi wa jamii ya Dahomey wanavamia hapa, kisha wanamaliza wanajeshi wote hapa wa jamii ya Mahi. Okay, tunatupwa huku ambapo wale wanajeshi wa jamii ya Dahomey wanarejea kwenye ngome yao wakiwa wamefanikiwa kuwakomboa mateka kutoka jamii ya Mahi. Sasa hapa tunaonyeshwa huyu hapa mwanadada akiwa ana furaha sana. Muda kidogo baadaye wanajeshi wanaingia na huyu jenerali Nasiska anaonekana akiwa na wasiwasi sana. Hivyo basi akabidi kuweza kuomba kuonana na huyu mfalme wa hii ngome ya Dahomey licha ya watu wao kurudi na ushindi. Tunatupwa huku tunamuona huyu hapa bidada wa kuitwa Nawi. Huyu mdada baba yake alimletea miongoni mwa wanaume matajiri katika hicho kijiji, kisha basi kwa ajili ya kutaka kumwozesha binti yake. Sasa huyu jamaa akamsogelea huyu hapa binti na kumuuliza maswali kadhaa, lakini huyu binti alikaa kimya. Hivyo huyu mwamba alimzaba kofi huyu bidada akidhani ya kwamba anamdharau kutokana na jamii yao jinsi ambavyo ilijijengea aina fulani hivi ya maadili. Huyu bidada akabidi kuweza kumsukuma huyu hapa mshikaji na mwamba akaamua kupotea katika hayo mazingira. Sasa huyu dingi mara baada ya kuweza kuona hichi ambacho kimetokea kwa binti yake alimaindi sana. Mwisho wa siku akabidi kuweza kumpeleka moja kwa moja binti yake kwenye hii hapa himaya ya mfalme na kutaka binti huyo abaki hapa hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ya kijeshi. Sasa hapa huyu bidada akawa amepokelewa na moja kati ya wasaidizi wa Nasiska. Mwanadada huyu aliona wanajeshi wengine wa kike wakiwa katika hii hapa ngome, hivyo basi alikuwa hana wasiwasi kabisa. Upande huu hapa tunaona wanajeshi kutoka jamii ya Oyo wakiwa wanaelekea kule kwenye ngome ya Mai. Sasa walipofika hapa walishangaa sana mara baada ya kuweza kuona wanajeshi wamelala chini. Sasa hawa watu wa Oyo wanaongozwa na huyu hapa jenerali wao wa kuitwa Oba. Sasa huku kwa mfalme wa Dahomey leo hii alibidi kuweza kuonana na wageni ambao walifika kwenye hayo mazingira, hivyo basi kabidi kuweza kumteua Nasiska kuwa mtu wa pembeni ambaye ataondoka naye mfalme huyu. Sasa basi kuna huyu hapa mwamba ambaye design fulani kama mwamba hayupo kabisa kwenye group letu la WhatsApp, yani kama mwamba karefti hivi. Sasa huyu mwamba anamwambia mke wake na mfalme ya kwamba mbona Nasiska anapata nafasi kubwa na nguvu ya kuamua vitu vingi vya mfalme na si wewe. Sasa kwa upande huu hapa kwenye kikao, mfalme alikuwa akiwaambia hawa watu mara baada ya Nasiska kutoa hichi kifaa ambacho kimekuwa kikitumika na farasi kutoka jamii ya Oyo. Sasa hawa watu wa Oyo wamekuwa wakishirikiana sana na watu kutoka jamii ya Dahomey pamoja na Mai. Hivyo basi ukaibuka mjadala mkubwa ambao ukihofia kwamba watu wao wangeweza kuingia kwenye ukizani kwa hapo baadaye. Sasa basi watu wa Oyo wamekuwa wakichukua mateka na kuwauza kwa wazungu, kitu ambacho Nasiska alitoa wazo ya kwamba kwa nini wasingeweza kuzalisha mafuta ya mawese ambayo aliamini ya kwamba kama wataweka jitihada huku ingekuwa ni bora zaidi kuliko swala la uuzaji wa mateka. Mwisho wa siku wanalichukua hili wazo la huyu hapa bidada na kusema ya kwamba wanalifanyia kazi. Sasa kwa upande huu hapa kwenye mazoezi tunamuona huyu hapa bidada akiwa anamtikisa huyu hapa kwa ajili ya kuweza kujitengenezea heshima yake. Baada ya muda kidogo tunatupwa hii hapa sehemu ya kuogea. Hapa tunamuona huyu hapa Nasiska na hapa alikuja kwa ajili ya kuzungumza na Nawi. Sasa hapa huyu Nasiska anagundua ya kwamba huyu Nawi ni binti wa miaka 19 na hapa anamwambia ya kwamba huyu mwanadada ameonyesha nia ya dhati ya kutaka kujiunga na jeshi hilo tofauti na watu wengine ambao waliletwa na wazazi wao. Tunatupa upande huu hapa wa pili kwenye upande wa mazoezi. Hapa hao wanafunzi walipewa kamba. Sasa hapa inasikika sauti ikisema kwamba mbona hizi kamba kama sio silaha. Huyu mwanadada wa kuitwa Nasiska akabidi kuweza kumgeukia na kumfuata huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nawi na kumwambia ya kwamba kama hii sio silaha basi chukua hili hapa panga. Kisha akabidi kuweza kumwambia angushe kichwa cha hichi hapa kizaga. Huyu mwanadada akahangaika sana, mwisho siku akashindwa hili zoezi. Basi huyu mwanadada wa kuitwa Nasiska akabidi kuweza kuchukua ili hapa panga kisha akakata kama alivyomwagiza na kumwambia huyu mwanadada ya kwamba aendelee na zoezi. Maisha yanaendelea. Basi huyu mwanadada wa kuitwa Azonge alikuwa akimtania sana huyu bidada wa kuitwa Nawi. Mwisho wa siku hapa mazoezi yanaendelea. Leo hii kulikuwepo na mazoezi kati ya wanaume pamoja na wanawake juu ya kuvumilia na nani ambaye ataweza kuvumilia maumivu. Basi bwana huyu mdada wa kuitwa Izonge alikuwa ni mshauri sana wa huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nasiska, na hapa anamwambia ya kwamba kuwa ni ndoto tu ambazo anazipitia kwa hivi sasa. Basi huyu mwanadada alikuwa akihisi kwamba kuna mtu anapita pita kwenye hii hapa mitaa usiku. Alipochungulia akamkuta huyu hapa bidada wa kuitwa Nawi akiwa anapiga mazoezi katika haya hapa maeneo. Sasa basi siku zinaendelea na leo hii hapa watu hawa wa jamii ya Dahomey walikuwa hapa wakipiga mazoezi. Mara ghafla wanashangaa watu wa Oyo Empire wakiwa wamewavamia katika haya mazingira, na hapa huyu mwanadada wa kuitwa Nasiska anakuwa na wasiwasi sana mara baada ya kuweza kushangaa Watu hawa wakiwa katika haya mazingira. Sasa huyu mwanadada wa kuitwa Naniska anamshangaa sana mara baada ya kuweza kumuona huyu hapa mwamba kuitwa General Hoba, lakini kumbukumbu zake bado hazimpi kabisa huyu mwamba akamuona wapi, lakini inaonyesha ya kwamba watu hawa waliwahi kuonana mahali pamoja. Hichi kitu kinaonekana kikimpa wasiwasi sana huyu hapa Nasiska ambaye ni jenerali kutoka hii hapa ngome ya Dahomey. Sasa huyu General Oba alikuja hapa kwa ajili ya kuhitaji watu, na mfalme kwa kuwa alikuwa hataki kabisa kuingilia maamuzi ya huyu hapa General Oba, akiamini ya kwamba anaweza kusababisha matatizo makubwa, hivyo basi akabidi kuweza kumwambia General Oba ya kwamba atamkabidhi hao watu, na watu ambao walikuwa wakiwataja ni watu 12. Hivyo basi akabidi kuweza kumwambia Nasiska ya kwamba awachagulie watu 12. Basi bwana Nasiska akabidi kuweza kumchagulia wa miongoni mwa magoje 12, na miongoni mwa watu hao walikopo huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nawi. So mbali na huyo mwanadada kuweza kumchagulia hao watu, lakini Naniska alikopo bado ana wasiwasi sana na huyo hapa mwamba kuitwa Oba, japo Oba alikopo mkumbuki kabisa huyu mwanadada kuitwa Naniska. Sasa tunatupa upande huu hapa wa pili ambapo ni ufukweni. Hapa kuna washikaji wanaonekana wakiwa wameingia kwenye haya mazingira ya huu hapa ufukwe. Sasa hawa washikaji ni wageni kutoka Brazil. Sasa huyu mwamba yeye amekuwa akichukia sana biashara ya utumwa, yani biashara ya uuzaji wa watu. Tunakaa muda kidogo tunaona wanajeshi kutoka katika ile himaya ya Dahomey wakiwa wanaongozwa na jenerali wao Nasiska. Sasa huyu mwamba alikuwa akiamini ya kwamba pengine huyu mwanadada Nasiska amefika hapa kwa ajili ya kuweza kumkabidhi wale watu ambao yeye aliwataka. Basi mwamba akabidi kuweza kusogea mazingira haya hapa ili kusudi kuweza kuwapokea hao watu. Lakini mwisho wa siku hao wanajeshi wakabidi kuweza kutangaza ya kwamba mfalme wao haogopi mtu wa namna yoyote ile. Mara ghafla zikasikika kelele design fulani hivi kama ishara. Basi bwana kila mmoja akabidi kuweza kutawanyika katika hayo mazingira. Huyu Nasiska akabidi kuweza kumvamia huyu hapa jenerali wao wa kuitwa Oba hapa. Basi bwana mapambano yakaendelea katika haya mazingira. Sasa huyu mwanadada wa kuitwa Nawi akagundua ya kwamba Nasiska amebaki nyuma, hivyo basi na yeye akabidi kuweza kubaki ili kusudi kuweza kumsaidia huyu mwanadada kuitwa Nasiska ambaye ni jenerali wao. Mwisho siku watu hawa waliweza kufanikiwa kuweza kumdefeat huyu hapa mshikaji wa kuitwa Jenerali Oba. Sasa mara baada ya kuweza kuona ya kwamba wanajeshi wanazidi kuongezeka, hivyo basi wakabidi kuweza kujitupa na kuwekea maeneo haya hapa. Sasa hapa tunaonyeshwa watu hawa ambao walikuwa wakiwasubiri huyu hapa Nawi pamoja na huyu hapa mwanadada wa kuitwa Naniska. Sasa mara baada ya kuweza kuchukuliwa na wanajeshi wenzao wakiwa hapa katika maeneo haya, huyu Naniska akabidi kuweza kumlaumu sana huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nawi, na hapa akabidi kuweza kumfokea sana na kumwambia ya kwamba wanajeshi wenzako huwa wanafuata sana amri pamoja na kufuata oda na kufanya kazi kwa pamoja. Basi huyu mwanadada akabidi kuweza kumfokea sana sana na sana huyu mwanadada wa kuitwa Nawi na kumwambia ya kwamba kwa nini wewe kufuata amri pamoja na mpango wetu wa mwanzo. Inaonekana mpango wao ulikuwa ni kwamba mara baada ya kuweza kufikisha ule ujumbe, basi bwana wanajeshi hao walipaswa kuweza kukimbia na kutoweka katika hayo hapa maeneo. Sasa Izoga ambaye alikopo hapa akabidi kuweza kuingilia kati na kumtetea sana huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nawi na kumwambia ya kwamba kwa nini aweze kumlaumu huyu hapa mwanadada wa kuitwa Nawi. Sasa itakuwaje? Mwanzoni kumbuka ya kwamba huyu mshikaji wa kuitwa Oba alikuwa akiamini ya kwamba wao pamoja na jamii ya Dahomey ni ndugu na wanafanya kazi kwa pamoja, lakini alichokifanya huyu mwanadada wa kuitwa Naniska pamoja na Nawi kinaonyesha ya kwamba kinahatarisha ukaribu wao. Sasa je, vipi Nawi ataweza kukabiliana na comeback ya huyu hapa mshikaji wa kuitwa Oba pamoja na Naniska naye pia ataweza kukabiliana na hii hapa comeback ya huyu mshikaji wa kuitwa Oba? Sasa ungana nami katika sehemu ya pili ya huu hapa mzigo wa kuitwa The Woman King, na huu unakuwa mwisho wa sehemu hii hapa ya kwanza. Usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyara bwana oi.